Kwa muda mrefu sana hichi kitu kilikuwa kinatusumbua Tanzania, ili swala au neno ambalo linasema watu wasiojulikana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja Mtanzania, watu wasiojulikana tumewajua. Watu wasiojulikana ni polisi, tena ni polisi wakubwa, wale wenye vyeo. Hao ndio wanatoa oda kwa hawa polisi wadogo, kamata yule, nenda kaue. Ninaongea hivyo nikiwa na udhibitisho, nimetamkiwa mbele ya masikio yangu na RPC mmoja hivi akisema kwamba nyinyi ambao mnafuatilia serikali, sisi tumewaua sana, tumewaua watu 700. Wewe ambaye ni mimi sasa utakuwa wa 701. Na ameongea hivyo. Baada ya hapo kweli nikapandishwa kwenye gari nikiwa na mwenzangu ambaye tulikamatwa naye. Mwenzangu kapigwa pingu, tumepingwa pingu, mwenzangu mkono huu, mimi mkono huu, watu wawili pingu moja. Tukapandikizwa kwenye gari, wakawa wanatupeleka mapoli ya Kibaha kule mkoani kule kuna mapoli, wakawa wanatupeleka. Na wale watu walikuwa hawajavaa maski wala nini, tunaonana nao hivi, lakini lafuzi yao ilikuwa ni ya Kizanzibari. Labda niongee ukweli huu. Kwa hiyo watu wasiojulikana ni polisi. Kwa hiyo tulienda katikati ya msitu, ghafla mwenzangu yule alikuwa tayari kashaanza kuomba sala za mwisho. Tukashangaa ile gari Land Cruiser ile ilikuwa ni tinted, inageuza kule ambapo ilikuwa inaelekea, haikwenda, ikageuka. Wale jamaa wakatuangalia, wakasema bwana, tuwapige vitambaa. Ndipo wakatupiga vitambaa vyeusi na gari ikaelekea kituo kingine. Yaani wamenibadilisha badilisha vituo kama vitano hivi vya polisi. Ila ukweli ndio huo, watu wasiojulikana ni polisi.